Niwakaribishe tena katika episodi ya 34 na hapa ndipo tulipoishia katika episodi ya 33.
Malhar भाई का मुंह
Haya sasa, mara ghafla wanasemaga ukisikia BBC redio za mbao ndo hizi hapa sasa. Sasa huyu anasema Malhar leo pamoja na Sumit Bai wametandikana makofi hapa.
सब देख गया। हाँ, फिर क्या भाई
Unajua ilikuwaje? Sasa ilikuwaje? Si ndio, subiri nikupe story.
बोलते गए
Walianza kuzungumza, wakaongea, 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 mara mwisho wa siku nikashangaa Sumit Bai amegeuka akampiga Malhar kibao.
Malhar भाई वो तो
Baada ya hapo unajua ilikuwaje? Akageuka mama naye akamkamata Sumit Bai akamuwasha kibao.
से
Tabar!
Malhar भाई के मुंह।
Malhar akanyamaza kimya hata hajasema chochote.
Prisha जब भी घर
Pisha anasema ni habari za hapa nyumbani tayari zishavushwa mipaka, zimepelekwa upande wa pili. Mimi ndio maana kuna muda nachukia hata kubaki nyumbani.
अब मेरे mummy papa डरपोक है। लॉजिकली ये सब बातें
Anasema unajua baba yangu na mama yangu ni waoga sana eh?
तो केसर फैबा की बेटी हो के भी
Anasema lakini ngoja niulize swali.
अरे झगड़े होंगे,
Hivi kama nyinyi ni watoto, vita vinajua havina maana eh?
अब वो
Hebu tuachane na masuala ya vita.
जो होगा उनके साथ होगा।
Yaliyotokea sasa yameshatokea tayari. Sasa tunachosubiri ni kitu gani? Hebu angalia kama huyo habari za ndani anazivusha nje, maana yake nini?
कर तेरी feelings harsh.
Yaani tatizo lako unakuwaga tu kama vile haunaga hisia wewe.
Moisturiser बनाती ना, 10 kilo मंगवाती।
Sijui tu unakuwaga una shida gani eti.
फिर भी
Hebu achana kwanza na masuala kama haya.
आज जो सुमेध ने मल्हार भैला के साथ
Mimi nakwambiaje haya yametokea, umeona?
भाई
Sumit hatazungumza na Malhar hata itokee kitu gani.
सज નથી
Akaambia sio kweli. Malhar hawezi kumnunia Sumit hata itokee nini.
के ले ले।
Kama wanabisha tupinge. Wakapinga sasa. Sasa wakaona ngoja kwanza. Wakati mama anaendelea kuzungumza zungumza, mara ghafla wale mabinti wakaenda kitandani kwa ajili ya kulala.
एक बात बताऊं, घर में इससे भी बड़
Ngoja nikwambie kitu. Yaani hapa nyumbani sijui nikwambieje. Joto lililoko hapa hata kazi ya hisia haionekani.
Shoot करके भेजूंगी।
Yaani kila mmoja ana
Bye, we love you.
kwaheri, tutaongea, I love you.
US में बैठे अपने पति
Sasa wewe unamweleza mume wako habari za hapa nyumbani ili iweje? Kama ulikuwa unaona kama hapa nyumbani pana joto, si uende kwa mume wako? We! Kudadeki. Haya, siku inayofuata hii hapa.
जादू है आपके हाथों में Sumit bro.
Chali yangu alimwambia kaka yake, mikono yako bwana inakuwaga ya miujiza kweli.
क्या सोचा तूने?
Hivi unawaza nini?
कल रात को बा का दिल,
Usiku wa jana umeukosea moyo wa mama ujue.
आपको वाकई लगता है कि मैंने कुछ गलत बोला?
Alafu kwa hiyo mimi nimekosea wapi sasa?
अगर सही बात से माँ का दिल दुखता है ना, तो सही बात
Sawa, unaweza kuwa uko sahihi lakini moyo wa mama hujui.
माँ को मनाना तो पड़ेगा ही।
Yaliyotokea yalishatokea jana, sijui itakuwaje leo.
कहाँ है?
Akaambia hata usiwe na pressure, hamna kinachoharibika.
जब बा का फेवरेट बेटा केसर बा की फेवरेट रबड़ी लेके जाएगा ना,
Anasema kitu ambacho mama huwa anakipenda mimi nakijua. Kama hutojali naweza nikakuandalia afu ukampelekea.
कुछ
Nikuulize swali, kaambia uliza.
आप मशीन हो क्या?
Hivi wewe ni mashine? Kwa nini?
हर चीज give and take के रूल पे चलती है,
Najiuliza maswali hapa, uko peke yako katika hii sehemu, lakini unaweza kumanage vitu vyote.
लेकिन आप बा को प्यार किए जा रहे हो।
Lakini haimaanishi ya kwamba mama hajawahi kukupenda, kukuonyesha upendo wa hali ya juu.
बेटा हूं,
Lakini mimi na imani kabisa mama ana upendo ndani ya moyo wake japo hajawahi kukuonyesha.
बदले में प्यार चाहिए।
Mimi na uhakika mama iko siku tu atabadilika na atakupenda.
जैसे धीमी आंच पे दूध पककर गाढ़ा होता है ना, तभी आता है रबड़ी का असली सवाल
Chali yangu alimwambia kwamba hicho ambacho unachozungumza wewe, mimi nina uhakika 100% kwamba muda ukifika mama atajua thamani yangu ni nini.
कि मिठा हो जाता। ये रबड़ी का सीक्रेट फॉर्मूला है सब। रिश्तों में अगर प्यार चाहिए ना,
Haya yote ambayo yanaendelea kwa sasa ni mapito tu, najua yanapita.
है उसकी कदर कर।
Lakini siku zote thamani ya mtu utaijua tu, haijalishi ya kwamba ni kwa wakati gani.
वैसे भी मुझे किसी ने कहा था,
तुम नसीबदार हो जो तुम्हारी माँ।
Lakini Jomba anasema kuna kipindi alishawahi kuaga na binti moja, yule binti alishawahi kumwambiaga, aliwahi kumwambia kwamba mama yako kama yuko hai kuna siku atakuonesha upendo tu, hata usijali.
मुझे पता है एक दिन केसर
जहां प्यार ना मिले वहां मेरा दिल नहीं लगता।
Chali yangu anasema kwamba licha kwamba hujapata upendo wa dhati kwa sasa, lakini moyo mama hujawahi kuumia siku hata moja. Akamba sasa sikia nikwambie.
लेके जाना।
Shika hii peleka.
ऐसे बना ले तो आप ये सब।
Vipi tena? Wewe peleka hii.
आओ तू ठीक है,
Uko sawa lakini kama niko sawa ndio.
आगो खिला दे जाके, बताना कैसी लगी है?
Nenda kamlishe mama. Alafu niambie atakwambiaje?
Wakati muda huo bi mkubwa ameshaamka zake, yuko anafanya fanya zake masuala ya ibada hapa nyumbani. Binti anamuita Rukmani, naye yuko zake katika masuala ya mapishi, lakini anasoma katika kitabu.
बात छे आज तो Rukmini special
Anasema leo Rukmani, panavyonukia hapa ni hatari. Akamwambia, oh, kumbe unasoma kwenye kitabu.
आज ये लाइफ में ऐसा सुख आया कहां से?
Usiniambie kwamba haya maisha umeyatolea wapi?
बना दे।
Akaambia tulia, hata usiwe na pressure, hamna kinachoharibika.
अपने भाई के लिए कुछ भी नहीं।
Kwa unataka kuniambia kwamba kaka yako hamna chochote?
Emotional अत्याचार वाला ये।
Wewe tulia kwanza, hata usiwe na pressure. Hiyo kazi hebu niachie mimi, ndo nitajua ni kitu gani cha kufanya. Akamwambia kwa nini? Kwanza kaka, fumba macho.
चलो।
Sasa twende. Wapi tunaenda? We twende.
वो बदबू आ रही है।
Mbona kama vile pananukia vyema hivi?
पे जाएगा।
Unanitoa jikoni panakonukia vizuri unanipeleka wapi sasa? Akamwambia hapo. Akamleta moja kwa moja mpaka hapa. Anafunua, anampa gitaa.
Really?
Alimwambia kweli?
बहुत एक्सपेंसिव होगा ना ये?
Usiniambie gitaa la gharama lote, gharama kubwa kiasi hichi eti ni la kwangu mimi.
Sonal की फीस भरती है, तेरे पास क्या पैसे वेस्ट करने की क्या जरूरत थी?
Unajua siamini kabisa. Lakini kwa nini umeamua kuweza kuninunulia hili?
के सपनों पर किए गए खर्चे को वेस्ट नहीं।
Alimwambia nimefanya haya yote kwa sababu uliacha kuweza kufocus katika masuala yako ya muziki kwa sababu ulikuwa unahudumia hapa nyumbani.
मुझे पता है तू पापा को सपोर्ट करने के लिए,
Mimi najua ya kwamba ulikuwa ukimsupport baba kwa kila kitu kuhakikisha kwamba hapa nyumbani mahitaji yote yanapatikana.
लेकिन हालात के चलते हुनर कदम,
Lakini kwa hali yoyote ambayo imejitokeza hapa nyumbani kwa sasa, kwa kuwa mimi tayari nimeshakuwa IPS, vitu vyote mimi nitavihudumia.
उसके बाद मेरी का काम मत करना।
Na kuanzia sasa wewe ya kubidi ufocus katika masuala yako ya muziki.
रुको, पता है आधे घंटे पहले एक कैफे ऑनर का कॉल आया था,
Unajua nini Lukman? Anasema masaa machache yaliyopita nilipigiwa simu na watu wa kefu.
Job offer कर रहा था।
Wakanipa ofa ya jobu.
ये थी कि
Lakini sikuwa na gita, ningewezaje kwenda kuifanya hiyo kazi?
200-300 डिलीवरी कर लेता हूँ, जल्दी जल्दी एक second hand guitar ले लूंगा।
Basi walinitaka niende, lakini mimi nikajiuliza maswali, nawezaje kwenda?
Singing की जॉब पक्की कर।
Anasema mpata kazi ya kuimba, ya muziki.
किसी और को ना।
Anasema ndio, lakini sasa nitafanyaje?
Hello sir, आपने जॉब के लिए कॉल किया था, सिंगर की job?
Mkuu, ulinipigia simu ukaniambia kwamba unanipa kazi ya uimbaji katika nani?
हाँ जी।
Ndio.
Okay.
Sawa sawa. Imekuwaje? Vipi?
काम થઈ ગયું।
Anasema amepata kazi.
कब है परफॉर्मेंस? मैं भी आऊंगी। कौन सा गाना गाने वाले हो?
Huyu mwamba tulikutana katika picha wanaita Rajo. Haya. Chali yangu akaplay mziki alafu anamfuata mama. Acha tusikilize.
चंदा कब दूर किरण से, खुशबू कब दूर पवन से, कब दूर बहार चमन से।
ये बंधन तो प्यार का बंधन है, जन्मों का संगम है।
ये बंधन तो प्यार का बंधन है, जन्मों का संगम है।
सूरज कब दूर गगन से, चंदा कब दूर किरण से,
खुशबू कब दूर पवन से, कब दूर चमन से।
आपके तरीके से कुछ नहीं हुआ ब्रो।
Anasema nimehangaika lakini hamna chochote brother. Lakini usijali, subiri. Ach, nini tena?
मैं कुछ नहीं।
Hamna kitu, hamna kitu wote. Umeme wapi mnakuuliza?
नहीं, वो आपकी स्पेशल रबड़ी बना रहा
Hamna kitu wote mama, niliandaa hii special kwa ajili yako sana nakupa na umekataa kula.
क्या ये रबड़ी?
Pole. Sasa ulikuwa unaja gani kwenda kuandaa hivyo vyote?
था, तेरी स्पेशल रबड़ी बना के
Anasema si special kwa ajili yako. Sasa mimi ningefanya nini sasa?
मुझसे।
Mpe. We mpe, usijali.
मैं तुझसे कितनी भी नाराज क्यों ना हो,
Najua kwamba alikuwa ni hasira tu.
ये सब करने की कोई
Sasa unafanya yote kwa sababu gani?
तुझे दर्द होता है तो
Kama ungeumia zaidi ingekuwaje?
होता है, पता है ना।
Unajua umeumia eh? Mama sasa, please basi.
कोशिश कर रहा हूँ।
Punguza hasira, nimefanya kwa ajili yako. Please pokea basi tafadhali.
से बना रहा था ये रबड़ी में।
Nimeandaa kwa ajili yako eti mama. Eh bwana, kumbuka hii ni episode ya 34. Itakuwaje katika episode ya 35? Hebu acha tusubiri tuone. Bi mkubwa amepokea, je, akiweka katika kinywa chake atasifia kwamba ni kizuri au inakuwaje? Shughuli hapa mzee baba.
कल तक सपना था, वह हकीकत बनकर आपके सामने होगा।
Best IPS के साथ बेस्ट चाय पीनी है मुझे।